Kesi inayomkabili msanii Wema Sepetu na wafanyakazi wake wawili ya kutumia madawa ya kulevya imeendelea Jumatatu hii ambapo shahidi watatu wa upande wa mashtaka WP 6441 DC Mary mwenye miaka 35 ameeleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa msanii wa filamu nchini Wema Sepetu alimweleza kuwa anatumia bangi kama starehe. Shahidi huyo amedai hayo leo Februari 26, 2018 wakati akiongozwa kutoa ushahidi na wakili wa serikali ndugu Constantine Kakula mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Mary amedai kuwa Februari 4, 2017 alipewa maelekezo na mkuu wake wa kazi OCCID Dennis Mujumba kumtoa Wema mahabusu na kwenda nyumbani kwa msanii huyo kufanya upekuzi. Amedai kuwa alimtoa msanii huyo mahabusu na kuondoka naye katika gari wakiwa yeye, OCCID Mujumba, Inspector Wile, Corporal Robert na DC Hassan kuelekea nyumbani kwa Wema Bunju Basihaya. Amedai kuwa wakiwa njiani alimweleza Wema kuhusu tuhuma zinazomkabili kuwa anahusika na uuzaji wa dawa za kulevya ama kutumia. Shahidi huyo ameeleza kuwa baada ya kumweleza Wema hayo, alisema yeye hajishughulishi na uuzaji ila anatumia bangi kama starehe. Mary amedai kuwa alimuuliza Wema kuwa ni lini ilikuwa mara ya mwisho kutumia bangi na kwamba siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi ya Februari 4, 2017. Wema alimwambia kuwa mara ya mwisho kutumia bangi ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Mary amedai kuwa wakati huo walikuwa njiani na walipofika nyumbani kwa Wema waligonga geti na likafunguliwa na mfanyakazi, wakaingia ndani na walimkuta mfanyakazi mwingine wa msanii huyo. Pia Mary amedai kuwa kabla ya upekuzi Wema aliomba dada yake Nuru Sepetu apigiwe simu ili awepo katika upekuzi. Akapigiwa, akafika pamoja na mjumbe Steven Ndoho naye aliitwa. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 12 na 13, 2018 ambapo mashahidi wataendelea kutoa ushahidi dhidi ya Wema na wenzake. Katika kesi hiyo inadaiwa kuwa Februari 4, 2017 katika makazi ya Wema huko Kunduchi Ununio, washtakiwa hao walikutwa na msokoto wa bangi na vipisi vya bangi vyenye uzito wa gramu 1.08. Kwa upande wa Wema, yeye anadai kuwa Februari mosi 2017 katika eneo lisilojulikana jijini Dar es Salaam alitumia dawa za kulevya aina ya bangi. Wema ni miongoni mwa watu waliotajwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakituhumiwa kujihusisha na dawa za kulevya. Inadaiwa kuwa Februari 3, 2017 Wema Sepetu alijipeleka mwenyewe katika kituo cha polisi cha Kati ambapo alikamatwa. Watoto wa mjini wanasema mambo ni moto. So usahau kudrop comment yako kuhusiana na Wema Sepetu katika YouTube channel yetu ya Silly Classic. Mimi naitwa Dax, ni follow kupitia Instagram page yangu kwa kuandika Dax Official. Fanya kama una subscribe itakuwa poa sana, and then kutufollow katika page yetu ya Instagram pamoja na Twitter na Facebook kwa kuandika Silly Classic, and then mambo yote yatakuwa poa sana.